Asifiwe sana. Sasa wakati fulani tunataka tuyaishi maisha ya tofauti na tulivyo. Mtu mfupi unataka uishi kama mtu mrefu, utapata shida ndugu yangu. Sawa tu mtu wa Mungu, kwa sababu itabidi sasa wangu unatembea hivyo. Sasa sikia umeingia kwenye shida. Mungu alikuweka uwe mfupi kwa ajili yake. Kuna vitu ambavyo havitendeki na warefu, ufanye wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Usikatae. Mungu amekuumba kwa kusudi, amekuweka uwe mweusi kama Elia kwa kusudi. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu alijua kuna wanawake wanaopenda wanaume weusi, ndio mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ningejiharibu vinginevyo nisingempata yule mama. Jikubali hivyo ulivyo, kwa sababu Mungu alikuumba kwa kusudi, na kwa kusudi hilo ndipo utakapopata furaha iliyokamilika, lakini sio kwa kuishi maisha ya kuigiza. Wakati fulani watu walioishi kwa maisha ya kuigiza, akamwona kaka mmoja anatembea namna hii, akafikiri ni madoido, kumbe yule mtu ni kilema, si ndio? Ni mguu mmoja mfupi, mmoja mrefu. Kwa vyovyote vile utatembea umefanya nini? Halafu mwenye kuishi maisha ya kuigiza naye akaanza kufanya nini? Utaishi kwa shida kwa sababu ya kuishi maisha ya kuigiza. Ishi maisha ambayo Mungu amekuwekea. Mafanikio yako yako kwenye kusudi la Mungu. Mafanikio yako, ili uweze kufanikiwa, ishi sawasawa na Mungu alivyokuweka, Mungu alivyokuumba, Mungu alivyokuwekea hazina. Kuna vitu ambavyo haviko kwa watu wengine, viko kwako. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatamani viwe ndio chanzo cha furaha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Jambo la tatu, kaa na watu sahihi. Ili furaha yako isiharibiwe, kaa na watu sahihi. Watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka ni watu wa muhimu sana. Ili uwe na furaha, ili uwe na huzuni, watu wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Ili ufanikiwe au ufeli, ni watu wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Wanaokuzunguka ni watu wa muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watafiti wamejaribu kufanya research za aina mbalimbali. Sasa sipendi kusema ni nani aliye sahihi. Kuna wengine wanasema 85%, wengine wanasema 75%, wengine wanasema 90% ya maisha yako ulivyo ni matokeo ya watu wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka ni watu wa muhimu sana. Na ndio maana hata unapojaribu kufanya kazi zako, unapotaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, angalia watu wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Ukiwa na watu wenye manunguniko, unakaa kila siku na watu wenye manunguniko, na wewe kesho unaanza manunguniko. Si umeliona hilo? Yaani mkikaa mkaanza kusimuliana hivi, kuna watu utaona wanaeleza madhaifu tu, wanaeleza mambo ya lawama, wanaeleza sijui nini na nini. Wao ni kulaumu watu wengine, ni kulaumu. Yaani hadithi nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni ni hadithi za kufanya nini? Za kulaumu. Ukikaa naye huyo siku mbili, na wewe unaambukizwa huo ugonjwa, na wewe unaanza kuwa mtu wa manunguniko, na wewe unaanza kuwa mtu wa lawama. Huna shukurani. Na watu wa aina hii huwa hawaonagi mazuri, kila siku wanayaona yaliyo mabaya. Simeona watu wa aina hii? Yaani mkiwa kwenye kwaya, yeye anaangalia madhaifu tu ya wenzake, madhaifu madhaifu. Ukimwambia jamani kuna mazuri hata yamo, hayaonagi. Yeye anayaonaga madhaifu tu. Huyu mtu ondokana naye, achana naye, mpende lakini awage pale pale. Sawa watu wa Mungu? Mpende lakini awe wapi? Mbali, kwa sababu atakuambukiza ugonjwa mbaya. Ukiwa na watu Na wewe utaambukizwa mawazo nini? Hasi. Watu wenye kulaumu, watu wenye kunung'unika, watu wenye kufanya nini? Yaani kila siku kila siku. Nikasimulia asubuhi nikasema nilikuwa nashughulikia ndoa ya mtu mmoja. Mama alifika alieleza madhaifu ya mume wake karibuni dakika 15 kuelekea 20. Anaeleza huyu baba ana hili, huyu baba ana hili, huyu baba ana hili, huyu baba ana hili, huyu baba ana hili. Akazungumza. Sasa ikabidi nibaki na mtazamo. Nikasema labda litakuja la 11 ataeleza zuri, hamuna. La 12 nalo baya, la 13 nalo baya. Mwisho nikasema mama, huyu baba hajawahi fanya hata jema hata moja. Akasema oho, ungamjua huyu baba huyu. Nikasema haya. Nikasema mama, mna watoto? Akasema tuna watoto watatu. Nikajua huyu tayari muongo. Hivi mpaka wamezaa na watoto, hakuna siku waliofurahishana kweli? Yaani wamezaa mtoto wa kwanza wamenuna, wamezaa mtoto wa pili wamenuna, wamezaa mtoto wa tatu wamefanya nini? Wamenuna. Haya yote hayaoni, ila anayaona yale aliyofanya jana na nini na juzi. Wapendwa, huyo mume wako ni mzuri wapendwa. Huyo mke wako ni nani wapendwa? Ni mzuri, usikumbuke mabaya. Hebu basi chukua yale mazuri ndio uyatendee kazi, utamwona ni mzuri siku hadi siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, na ndio maana ulimpenda. Na ndio maana zile siku za mwanzo ulimuita hani, na ndio maana zile siku za kwanza ulimuita dari. Ni mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa nini utumie madhaifu kwa ajili iwe encyclopedia badala ya kutumia manini mazuri? Bwana Yesu apewe sifa. Ukitumia mtaji wa yaliyo mazuri, yatafuta yale yaliyo manini mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Yatafutika yale mabaya yote yatafutika. Halafu utaona mnaingia tena kwenye utaratibu mpya, mnaishi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Linda sana moyo wako isije ikaondoka furaha. Si ndio? Kwa maana ni rahisi kuipoteza furaha, lakini ni aghari kuirejesha. Sawa watu wa Mungu? Ni rahisi kuipoteza furaha ya familia yako, lakini ni aghari kuifanya nini? Kuirejesha. Linda sana moyo wako, linda sana furaha ulionayo, tunza sana hiyo furaha ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiruhusu shetani huwa anatukumbusha, huwa anatukumbusha. Kuna watu amewakumbusha makosa waliofanya miaka 10 iliyopita, na kwa sababu hiyo wameshindwa hata kujisamehe, na kwa kushindwa kujisamehe hawajawahi furahi. Amina, watu wa Mungu. Kuna watu ambao walifanyiwa ukatili miaka 20 iliyopita, mpaka leo hawajawahi rudisha ile furaha waliokuwa nayo. Ndio maana nasema samehe. Ukisha samehe, muombe Mungu akupe neema ya kusahau yale ili ujenge furaha kwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana uchungu wa miaka mingi iliyopita, mingi. Na uchungu, kumbukeni wapendwa, huwa unahama. Hivi ukitembea na uchungu, ukipata ujauzito, utazaa mtoto mwenye nini? Si mnaelewa hilo wakina mama? Ukiwa na huzuni, halafu umekuwa mjamzito, yule mtoto anahuzunika wapi? Moyoni. Tunapozaliwa ndio tule, kuna tutoto huwa tunazaliwa tumeshika nini? Tama. Maana yake kalihuzunika kutoka wapi? Tumboni. Kwa hiyo uchungu unaweza ukaenda kizazi hadi nini? Kizazi. Na ndio maana tunashauriwa akina baba, anasema enyi akina baba, ishini na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Wanapokuwa wajawazito msiwape maneno magumu magumu. Usifikirie unamfanyia huyu, unaenda unaondoa hata furaha ya nani?
Ya mtoto. Hata katoto kanazaliwa nako kana huzuni, na kakiwa kana huzuni katakuwa kana nini? Kana huzuni. Na ndio maana vinazaliwa vitoto vikatili duniani, si ndio? Unajifunza haka katoto ukatili kaliupata wapi? Kumbe kalifanyiwa ukatili tangia wapi? Tumboni.